Ninyi wana Longido mtakumbuka mimi nilikuja kuzindua kampeni ya Daktari Kiruswa na tulifanyia pale makao makuu ya wilaya. Hoja moja mliosema wana Longido kwamba mnahitaji ifanyiwe kazi ilikuwa ni maji. Imepita miaka kadhaa tukiwa tunahangaika kuhusu wapi tupate chanzo cha maji. Na ninyi mnajua kwamba kwa wilaya hii ya Longido katika maeneo mengi maji hayapatikani karibu ukichimba chini. Hata pale palipochimbwa nimeelezewa ni viwanja vitatu vya mpira. Viwanja vitatu vya mpira kwenda chini. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan akamwelekeza waziri wetu wa maji ambaye baadaye atapata kusalimia na aseme maelekezo aliyopewa. Akasema kwa kuwa watu wa Longido wanapata shida ya maji, akina mama wanapata shida ya maji, mifugo inakufa kwa kukosa maji, nenda katafute maji kutokea chanzo chochote bila kujali umbali, maji yale yafike Longido, yafike Namanga. Hivi tunavyoongea maji yale yamechukuliwa mkoa mwingine, yameenda kuchukuliwa kule jirani na wapi? Jirani na Kilimanjaro, kwenye miteremko kutokea kule, yamevutwa yameletwa mpaka hapa Longido. Na yalipokuja yakaonekana bado hayajatosheleza, kama ambavyo mbunge wetu amesema. Mheshimiwa Rais akasema tafuteni maji sehemu nyingine yeyote bila kujali gharama, wananchi hao wapate maji. Na mimi niwaambieni, Mheshimiwa Rais amejua kwamba maji hapa si tu matumizi ya nyumbani, maji hapa ni uchumi. Maji hapa ni mali. Kuna kaya wamepata hasara ya nusu ya zizi la mifugo imekufa kwa kukosa maji. Leo hii sasa maji yatakuja kwa kiwango kinachotosheleza kwa wilaya nzima baada ya huu mradi kukamilika. Na nyongeza akatoa Mheshimiwa Rais kwamba na maeneo yale yote ambako wametoa chanzo cha maji wananchi waweze kupata maji. Na kwa jinsi ambavyo rais anajali kazi ya jamii hii ya kifugaji, wafugaji wenzangu, jamii hii ya Kimasai, amesema na pale jirani zetu wa Monduli na wenyewe wanapata shida ya maji, amesema yachukuliwe kutoka kokote atakakopatikana yapelekwe mpaka Monduli. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini si hilo tu, nimeiangalia shule ile iliyojengwa pale. Zamani shule ya aina hiyo ilikuwa unaikuta katikati ya manispaa kwenye majiji majiji kule. Leo hii iko Sinya. Shule iko Sinya. Shule ya viwango. Shule ya kupiga nayo picha. Na sio hiyo tu, Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga shule za aina hiyo kwa nchi nzima, za aina hiyo 1300 ndani ya miaka 4. Amejenga shule za aina hiyo, shule maalum kila mkoa shule moja. Na Mheshimiwa mbunge aliniambia kwenye mkoa huu shule ya aina hiyo, shule maalum ya wasichana ililetwa, imejengwa wilaya ya Longido. Hii ni kazi nzuri na imefanyika hivyo katika sekta zingine pia, tukiwa na zaidi ya hospitali 119 kwenye kila wilaya ambayo haikuwa na hospitali.